Hatimaye kile kilio cha muda mrefu cha mzee mzima Follow Bugatti Kapulu Matete nao kimeweza kuwa released na machozi ya muda mwingi yameweza kwenda kufutwa baada ya kupata mtoto wa kike. Inasadikika leo saa 12 alfajiri mtoto wa kike ameweza kwenda kuzaliwa ndani ya familia ya mzee mzima Follow Bugatti, huyu akiwa ni mtoto wa kwanza baina yake yeye na bimdada Ami, lakini akiwa ni mtoto wa pili kwa upande wa Follow Bugatti, lakini pia akiwa ni mtoto wa nne kwa bimdada Ami Queen. Kwa sasa Follow Bugatti yupo vizuri na anaendelea kusherehekea sherehe yake vyema pale nyumbani kwao, lakini kwa taarifa za hivi punde ni kwamba Follow Bugatti ameweza kutoa mialiko kwa media zote, na sisi kama Alobo Vibes TV tutakuwa pale pamoja na wewe kuweza kuwakilisha na uweze kupata uondo wote live bila chenga. Ni lipi unalo la kuongea la kumpa moyo zaidi Follow Bugatti Kapulu Matete? Maana inasadikika huko nyuma yalikuwa ni mengi sana aliongeleka na kulikuwa kuna mazito ambayo tulikuwa tuwezi kuyajua, mengine ni ya nyuma pazia na mengine sisi wambea bwana tukaweza kuyafahamu kiundani sana. Follow Bugatti aliweza kutupa mwaliko baada ya exclusive ndefu tuliweza kuifanya lisali moja mnamo tarehe za nyuma sana hapo mwaka mpya tulipoweza kwenda kuufungua, akidai kwamba atafurahi sana kumuona Ami Queen anamletea mtoto ambaye sasa hivi ameletewa. Lakini kupitia status ya mzee mzima Nyagoman Bebero ameweza kumpongeza mshikaji wetu Follow Bugatti na kudai kwamba atakuwepo. Lakini caption kubwa ambayo imezua tata na utata mwingi ni Nyagoman kudai kwamba bana, asante kwa kuniletea mbuzi la kike ama junior wa kike. So kuna namna fulani junior atahusika pale. Nisifunguke mengi sana. Tukutanane siku hiyo. Mimi ni Mr 911 na hii ni Alobo Vibes TV. Usikae mbali, ikumbatie Alobo Vibe Afrika.